Lipo tatizo la ujenzi wa barabara ya Usangi Ugweno kule Mwanga. Halmashauri imekamata magari ya mkandarasi kwa muda mrefu kwa madeni ambayo sisi tulivyopata taarifa, tulivyopitia, tunaona kama hata halmashauri yenyewe haina uhakika na madeni hayo, kwa sababu alishapelekewa mkandarasi deni lake kupitia BOQ akalipa milioni 21. Siku anakamatwa gari lake ili la pili, alikuwa amebeba kifusi hicho anakwenda kwenye ujenzi wa barabara. Halmashauri hiyo imekataa kupokea kodi kwa maana ya tozo ile ya ushuru. Piti ni ya TANROADS, sio ya halmashauri. Wao wanachukua ushuru, wanakataa kupokea. Kwa hiyo tunaona kama serikali, vyombo vya serikali vinasigana na kuchelewesha maendeleo ya wananchi. Wananchi wanachohitaji ni barabara, hawahitaji mvutano na hawahitaji kujua matatizo tulionayo. Mkuu wa mkoa tulishaelekeza kwa kamati ya siasa, naamini leo utatupatia majibu hatua stahiki za kuchukua ili mradi huu ukamilike kwa wakati. Tunapochelewesha wananchi kupata huduma, tunajicheleweshea maendeleo, na ilani ya uchaguzi sisi tunaona kwa kweli inachelewa.
Ninyi ambao mmepata nafasi ya kufanya kazi huko mnakofanya, lazima kila wakati ujihoji, hivi wewe una umuhimu gani kuliko yule ambaye ameachwa? Usifikiri kwamba umepewa ofisi ni mahali pa kutesa wengine, ni fimbo ya kuchapa wengine. Tenda haki na kwa wakati unaostahili kutenda haki. Hapa tumesikia mtafaruku wa wilaya ya Mwanga kwamba alikuweko mtu ambaye baadaye alijibadilika akasahau kwamba yeye ni mkurugenzi, akafikiri kama alishushwa kama kamungu kadogo, kafanye yale ambayo anakusudia yeye, ambayo hayana maslahi na wananchi aliokuwa anawasimamia. Hatuwezi kukubali na kuona fedha zinazotokana na kodi za wananchi zinatumika ovyo. Haiwezekani. Haiwezekani wewe mahali ulipo ukafikiria wewe ni muhimu kuliko wengine. Haiwezekani mahali ulipo kwamba wewe huwezi kupata ushauri kutoka kwa mtu mwingine. Hapo ulipo ukubali pia kupata ushauri kwa wengine. Kukamata mali za mkandarasi, anataka kukulipa faini ambayo unampa na wewe hutaki. Wewe uko tayari kwenda mahakamani. Ulitaka ulipwe shilingi 20,000, mwishoni anakushtaki unaenda kumlipa shilingi milioni 33. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro hakitakuwa tayari kuona fedha za wananchi zinatumika vinginevyo. Kwa misingi hiyo, tamko la kikao hiki, naomba wajumbe tukubaliane kwamba maamuzi yaliyofanywa na aliyekuwa mkurugenzi wa Mwanga yalikuwa batili na yalikuwa ni mambo ya kibinafsi, sio mambo ya kiutumishi wala sio mambo ya kimamlaka. Ameingizia serikali hasara, na sisi hatuko tayari kuona serikali inaingiziwa hasara kwa mambo ambayo hayafai. Tukubali yale magari yaliyokamatwa yaachiwe na ujenzi uendelee. Kama chama tumetamka hivyo na tuko tayari kuhakikisha haya yanayofanyika ya kizembe hatutakuwa tayari. Tufanye kazi kwa pamoja, tuheshimu nafasi ya kila mtu aliyepewa na aitumikie kwa nafasi hiyo, sio kwa ujuaji, sio kwa ubinafsi, sio kwa matakwa yake. Afanye kazi ile aliyotumwa kufanya.
Mimi nilianza kuhisi kwamba mkurugenzi yule kukamata yale magari ya mkandarasi, moja, nilijua kabisa kwamba inakwamisha utendaji na utekelezaji wa shughuli za mkandarasi. Lakini cha pili, kisheria nilikuwa nahofia kwamba baadaye itatuletea kesi, na kweli nilichokuwa nakihofia ndio kimetokea. Kwa hiyo nilichokifanya, nilitoa maelekezo kwa mkurugenzi wakati huo kwamba magari yale ya yule mkandarasi yaachiwe ili mradi ufanyike na ukamilike ndani ya muda. Magari yale ya mkandarasi yaachiwe na rasi Na kutaka ufanye ufuatiliaji kuhakikisha kwamba magari yale yanaachiwa na mradi uishe ndani ya muda. Na sijajua kiburi hicho kilikuwa kinatokana na nini, lakini kwa kweli kama kuna hasara ambayo itakuwa imesababishwa na kiburi hicho, basi fuatilia tujue ni hasara kiasi gani na mkurugenzi huyo awajibike kwa hasara hiyo.